Tukialikwa huko South Africa, lakini tumekuwa na changamoto. Tumekuwa na changamoto. Changamoto zenyewe ni kuhusu sponsorship, wafadhili. TFF imekuwa ikijitahidi sana kutufadhili timu zetu za taifa za wanawake, lakini wafadhili wengine hatuwapati. Kwa hiyo tunaomba serikali kwa kushirikiana na TFF muweze kutusaidia ili tuweze kupata sponsorship. Niseme tu na niahidi labda kwamba mimi nikiangalia kama mwenyekiti wa soka la wanawake, nikiangalia upande wa wenzetu, nikisema wenzetu nafahamu, mnajua mimi ni mwanamke. Nikiangalia upande wa wenzetu na sisi kwa kweli huwa tunajitahidi sana. Sizungumzii kwamba wenzetu hawafanyi vizuri, lakini tunajitahidi sana. Ningeomba serikali basi angalau iendelee kutusaidia tuweze kupata sponsorship. Na mimi niseme tu kwamba sisi kama tukiweza kupata sponsorship angalau ya robo ya wenzetu, mimi niwahakikishie kwamba tunaweza tukacheza World Cup. Niseme kwamba TFF imekuwa ikihangaika na sisi sana, na kuna mabinti zetu hapa ambao wanacheza mpira, ingawa hapa nataka nizungumzie kwa ujumla. Hapa tunao under 17, lakini tunao wengine ambao tuna phase out. Ningeomba pia serikali iwaangalie kwa namna ya kwamba kuna wale ambao wanamaliza sasa kucheza, lakini kuna shughuli, kuna shule nyingine labda wanaweza wakawapangia labda kuwapa mafunzo ya hata ujasiriamali, lakini kuna VETA, kuna sehemu nyingine, kwa sababu nafikiri mnaelewa tulikotoka na football yetu na tunakokwenda sasa. Tulipotoka tulikuwa wengi, tunapata wachezaji kutoka nyumbani, kutoka mtaani. Kwa hiyo hawakuwa na, sio kwamba hawana base nzuri, lakini walikuwa wametoka nyumbani. Kwa hiyo niombe tu kwamba hawa ambao walikuwa wanamaliza sasa muda wao, serikali pia nayo iwafikirie kwa namna moja au nyingine, kuwaona kwamba watafanya, sio kwamba kila mtu atafanya kazi ya coaching au atakwenda kwenye administration ya football, lakini pia anaweza akapatiwa kitu kingine kikawasaidia. Niombe hilo. Lakini kwa kumalizia niseme kwamba tunawashukuru sana serikali na tunawaahidi serikali kwamba tutaendelea kufanya vizuri. Nafikiri leo tumeingia, rais wetu mpendwa John Magufuli ameingia awamu nyingine, na sisi tumemletea zawadi ya kombe. Kwa hiyo tunashukuru sana na tunaomba mtufikishie salamu zetu kwamba sisi kama tulivyoahidi wakati ule kwa Mama Samia kwamba tutamletea heshima, tumerudisha ile heshima. Tunashukuru sana. Baada ya kusema hayo, nirudie kushukuru serikali na kushukuru TFF, na niseme kwamba waendelee watu wengine amena wajitokeze na watu wengine kutusaidia katika mpira wetu wa wanawake. Baada ya kusema hayo, nashukuru sana.
Kwa jina naitwa Irene Elias Kisisa, ni team captain wa under 17.
Wanakuongeza sio kelele.
Kwa niaba ya wachezaji wenzangu, napenda kushukuru Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF kwa kuthamini soka la kike na kuendelea kutupa sapoti. Pia napenda kuishukuru Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuona kile ambacho tunakifanya na kuendelea kutusapoti. Pia napenda kuishukuru kamati ya ushangiliaji wa Taifa Stars kwa kuona kile ambacho tumekifanya na kutuandalia hicho walichotaka kutuandalia siku ya leo na kutuonesha sapoti yao kubwa. Pia napenda kushukuru benchi la ufundi kwa kutufunza vizuri na imetusaidia kufanya vizuri katika mashindano yetu.
Changamoto za mpira ni zile zile kwamba kila timu inaingia inajipanga. Naamini zile ni mechi za kimataifa na wale ni wachezaji ambao wenye viwango vikubwa, lakini sisi tunachoshukuru kwamba tulijipanga vizuri, walimu wetu walitufundisha vyema, ndio ilitusaidia sisi kufanya vizuri katika mashindano yetu.
Niko hapa kwa niaba ya kamati ya Saidia Stars Ishinde. Kamati hii imekuwa ni kamati ambayo imekuwa ikizihudumia timu zetu za taifa kwenye upande wa hamasa na vitu vingine. Lakini zaidi ya hapo, niko hapa kwa ufupi kama nilivyopewa nafasi hii, kwanza kuwapongeza sana vijana wetu ambao wamefanikisha kupata ushindi under 17 katika mashindano ya COSAFA. Haya ni matokeo ya maandalizi mazuri chini ya wizara yetu ya michezo, lakini pia chini ya federation ambayo imekuwa ikiwahudumia vijana wetu hao. Tunawapongeza sana. Na tukiwa huko, kamati yetu sisi ilitoa ahadi ya kwamba timu itakapofanya vizuri basi kuna ahadi ambayo tutaikabidhi. Na naomba kwa heshima na taadhima nichukue nafasi hii kumuomba captain na mwalimu ili tuweze kuwakabidhi ahadi yetu ambayo tulikuwa tumewaahidi. Itakuwa sio vizuri. Nimepata maelekezo ya wakuu hapa, isije ikawa nawauzia, isije ikawa tunawauzia mbuzi kwenye gunia. Nimeombwa nifungue angalau bando moja kwa ajili ya kukabidhi. Tuliahidi zaidi ya dola za Kimarekani 15,000 ambazo ni sawa sana zaidi ya milioni 30. Kwa hiyo naomba nikabidhi hapa. Huu ni mfano tu wa hizo pesa kwenye timu yetu. Hizi nyingine kuna wale wa Marekani na nini, kwa hiyo zinatimia kufika ile idadi. Kwa hiyo tunawapa pongezi hii kwa niaba ya kamati yetu chini ya mwenyekiti wetu Mr. Ghalib na kamati nzima, lakini hii ni chachu tu, kocha na wachezaji wako. Kamati hii inabeba timu zote za taifa, sio tu timu ya taifa ya Stars, Taifa Stars. Kwa hiyo kamati hii itakwenda kubeba timu zote. Kwa hiyo under 17 kufanya vizuri, under 20 upande wa wasichana na pia upande wa vijana. Kwa hiyo kila la kheri, lakini tutaendelea kuiunga mkono tena timu zetu hizi. Asante sana.
Ninaongea kwa niaba ya Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, ambaye kwa kweli ndio alipaswa kuwa mgeni rasmi kwenye shughuli hii nzuri kabisa ya leo, kwa ajili ya kuwapongeza wachezaji wetu ama timu zetu ambazo kwa kweli zimefanya vizuri hivi karibuni. Najua kwamba tuna timu, tuna wachezaji wengi wamefanya vizuri kwa muda uliopita, lakini angalau kwa wiki moja, wiki mbili hizi zilizopita, tunapongeza sana timu yetu hii ya mpira wa miguu under 17, lakini pia tunawapongeza sana mabondia wetu ambao wamefanya vizuri hivi karibuni. Ndugu zangu, mtakubaliana na mimi kwamba kwa kweli timu yetu hii under 17 imejitahidi sana. Na mimi ninashukuru nilipata fursa kidogo ya kuwatembelea, niliona mechi moja, na mechi ambayo niliiona mimi walicheza na Zimbabwe na waliwafunga goli 10. Kandanda iliyokuwa inapigwa haikuwa ya mchezo hata kidogo. Na kwa kweli fainali sikuiona, na niliwaaga tukiwa kule nikamwambia hapana, kwa mpira ule mliocheza kwa kumfunga jirani yetu Zimbabwe magoli 10, nina uhakika kwa kweli kikombe mnakileta Tanzania. Sasa mimi ngoja nirudi Tanzania nikaandae sherehe ya kuwapokea. Na kwa kweli nikiwa Nairobi on transit nikasikia kwamba shughuli imeshaharibika kule, wameshamtandika Zambia goli 4. Hongereni sana.
Naitwa Yahya Poli, katibu wa Kamisheni ya kusimamia ngumi za kulipwa Tanzania.
Kama ambavyo dada zetu wameshinda South Africa, nachukua fursa hii kwanza kuwapongeza sana kwa ushindi wa kombe walilopata huko South Africa. Sisi ni wanamichezo na wenzetu wanapofanya vizuri ni vyema tukapongezana, lakini pia kuwahamasisha tufanye vizuri zaidi. Na vile vile kwa upande wetu kwenye mchezo wa ngumi za kulipwa, juzi tu tarehe 13 mwezi wa 11 pale katika ukumbi wa Next Door Arena tulishuhudia mapinduzi yanayoendelea katika mchezo wa ngumi za kulipwa. Wakuzaji wetu Jackson Group waliandaa pambano la kimataifa ambalo lilifanyika katika ukumbi wa Next Door Arena, na kwa mara ya pili bondia Mtanzania Hassan Mwakinyo alituwakilisha vyema kwa kuutetea mkanda wake wa WBF Intercontinental Super Welterweight baada ya kumtwanga vizuri sana bondia kutoka Argentina ambaye alisafiri zaidi ya masaa 24 kuja Dar es Salaam kuchezea kichapo. Alichapwa katika raundi ya 4 kwa TKO baada ya kushindwa kuendelea na pambano, za chembe zilimwingia vizuri sana. Lakini pia usiku huo ambao tulishuhudia mataifa 6 katika ukumbi, katika ring moja, bondia wetu wa kike Zulfa Yusuf Macho akicheza pambano lake la 4 la katika ngumi za kulipwa alimpiga bondia kutoka Zambia anaitwa Alice Mbewe, na wote tuko hapa. Sisi kama alivyosema msemaji aliyepita, changamoto zipo kwenye mchezo wetu wa ngumi za kulipwa. Sitazielezea sana kwa sababu tupo kwenye kufurahia ushindi. Tuna changamoto ya box rec, lakini pia tuna changamoto ya maeneo ya kuendesha mchezo wetu. Kwa mara ya kwanza tumeona pia kukumbi kama Next Door Arena ikifanana sana na Las Vegas. Kiongozi mmoja alikuwa ananiambia hapa anatamani kuona tena inafanyika Las Vegas. Lakini bila kusahau nataka niwaambie tu kipindi hiki vile vile kuna bondia wetu kutoka mkoani Morogoro alituwakilisha vyema wa Tanzania, alicheza na Sirimongkon Lamthuan Twaha Kiduku kama mnakumbuka pale PTA 77 alimpiga. Lakini pia Twaha Kiduku alitwaa mkanda wa taifa, ubingwa wa taifa wa uzito wa super middleweight baada ya kumpiga Dullah Mbabe hapo kwenye uwanja wa Uhuru. Kwa hiyo hayo ndio mafanikio yetu na sehemu ndogo ya changamoto zetu. Mimi nashukuru sana na napenda kuipongeza serikali kwa sapoti ambayo wanatupa sisi watu wa boxing. Ni sehemu ya familia ya michezo ambayo ina enjoy support ya serikali kwenye kila hatua ambayo tunapiga.
Kwa majina anaitwa Zulfa Yusuf Macho. Ni mtoto wa mchezaji wa zamani Yusuf Macho, alichezea vilabu viwili vikubwa Simba na Yanga pia. Kwa nafasi hii niliyopata, kwanza naomba nishukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukanisha hapa wote, wakubwa, wadogo, wachezaji na watu wengine wote, waandishi wa habari. Nafurahi sana kupata fursa hii muda huu. Pia naomba nishukuru pia, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipatia afya mpaka sasa hivi tunakutana wote tukiwa salama baada ya fight yangu. Kikubwa naomba kwanza niwashukuru wanawake wenzangu, nazungumzia footballers kwa kuchukua ushindi. Naomba niende kwenye pointi moja kwa moja. Kwanza tulikuwa tuna pambano hivi karibuni, nafikiri siku ya Ijumaa juzi, kwa kuna fight kubwa ambayo iliandaliwa na Jackson Group. Main card alikuwa ni Mwakinyo. Pia naomba nichukue fursa hii kumshukuru kwa kitu kizuri alichokifanya kwa kupata ushindi mkubwa, ushindi wa kishindo wa kutetea mkanda wake. Pia nashukuru pia kwa sapoti yao wa Tanzania, kwa maombi yao, kwa sababu tunafanya mazoezi, tunajitoa kwamba tunataka ushindi, lakini bila wao mashabiki na Watanzania maombi yao tusingekuwa hapa tulipo mpaka sasa hivi. Mimi naomba niongelee kikubwa ni kwa upande wangu wa boxing. Tuna changamoto nyingi sana hasa kwa wanawake. Tuna changamoto sana.
Naomba kuongelea kwa wanawake kwa sababu ndo mimi nawakilisha wanawake wenzangu nikiwa kama mpambanaji wa kike kwa sasa hivi ambaye naongoza katika uzito wangu. Changamoto ambayo tunakutana nao sana sisi ni wafadhili. Nazungumzia wafadhili. Nachoomba kwamba ili sisi tusogee wanawake, sababu idadi yetu sasa hivi katika boxing inaongezeka tukikompare na zamani. Sasa hivi tunaendelea kuwa wanawake, idadi yetu inazidi kuongezeka katika boxing kutokana na watu wanavyoona zile performance zetu na watu wanatuchukulia vipi katika boxing. Nachoomba ili sisi tuzidi kusogea, tufikie level ambazo wenzetu waliotutangulia wamefikia huko nje kidunia zaidi. Wawekezaji waongezeke zaidi kuinvest kwa upande wetu sisi ili na sisi tuzidi kusogea, kwa sababu bila wao kuonesha jitihada, kuonyesha kwamba wanawekeza kwetu sisi tusogee, watu watakata tamaa, yawezekana pia idadi ikashuka ikarudi kama zamani, na sio lengo letu, kwa sababu sisi tumeingia kwenye boxing, tumeingia kwenye michezo, tuna imani kwamba michezo inaweza kutusogeza katika kimaisha, kwa sababu sasa hivi michezo ni pesa, michezo ni pesa, michezo ni kazi kama kazi zingine, kama tunavyoona wenzetu walivyofanya, kuna kitu fulani ambacho wanaingiza katika maisha yao. So nachoomba wawekezaji waje waangalie pia katika boxing, wawekeze zaidi kwetu sisi ili na sisi tufikie kwenye level ambazo wengine wameshazifikia. Ni hayo tu.
Hapo hapo.
Hongera sana. Jamani, huu